Jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa? Meza ya busara ndiyo mahala pekee tumejipambanua. Njoo mezani ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 kamili asubuhi hadi saa
Jambo popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV Online pale YouTube, lakini msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Ukiwa mjini Dar es Salaam unafuatilia kwa uzuri kabisa kupitia 98.1, lakini pale Arusha na kwingineko kupitia 101.9, 105.3 jiji la Mawe, jiji la Miamba Mwanza, lakini pale Mbeya unafuatilia kupitia 107.3, Dodoma Idodomia ni 99.3, kwa njia ya mtandao Radio Garden, Radio Box, lakini pale Facebook ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa. Matangazo haya yanakujia kwa uzuri kabisa kama ilivyo ada katika zile siku tatu muhimu, Jumatano, Alhamis pamoja na Ijumaa. Na leo ni siku nyingine nzuri, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu ili uweze kuyapokea mengi ambayo watumishi wa Mungu wanakuletea hapo ulipo. Ninayekualika kwa moyo mkunjufu, langu jina ni Musa Ibrahim Izengo. Nipo hapa na mtumishi wa Mungu Askofu Profesa Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Mission International, siku ya leo katika mengi ambayo tunakwenda kuyajadili. Pia utapata fursa adhimu ya kushiriki nasi ukiandika ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia kupiga simu yako moja kwa moja. Kabla ya kusonga mbele kuangazia mengi ambayo siku ya leo utayasikia kwa uzuri, mtazamaji pamoja na msikilizaji, ni mpe fursa Baba Askofu Mkuu akusalimu. Askofu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru niko studio leo peke yangu. Rafiki yangu mtendaji mwenzangu Askofu Ngonyani hayuko hapa kwa dharura, na nipo, ila yeye atakuwepo kwenye nyakati za mwisho
Aha.
usiku. Kwa hiyo tumepeana zamu, lakini pia nimeona niwepo, nimerudi studio na ujio wangu utakuwa endelevu.
Wow.
Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji, nipo, nimerudi.
Na wengine walikuwa wanasema, Askofu, juma iliyopita tulisikia unazungumza na Watanzania na wasio wa Tanzania, lakini mbona hatumuoni kwenye runinga?
Kama unavyofahamu hatukuwepo hewani kwa sababu ya yaliyojiri, na tunashukuru Mungu kwamba tumerudi hewani. Kutokuonekana kwangu, kwanza nilikuwa na safari, nimerudi, lakini pia kwa sababu ya mambo mengi ambayo ninahusika nayo yanakula muda wangu kwa sehemu kubwa, lakini la sasa hivi nimemwomba Mungu anipe unafuu wa kuhakikisha kwamba na watazamaji na wasikilizaji wananiona, wasije wakanisahau wafikiri kwamba nimenyakuliwa.
Pamoja na mengi ambayo Baba Askofu atakwenda kutujulisha, kutufahamisha, lakini kuna uzinduzi ya Askofu leo ambapo katika vyombo vya habari tumesikia kwamba kuna jambo ambalo unatamani ulitambulishe kwa jamii. Kuna ukweli hapo?
Ni ukweli tu. Unajua sasa sisi ni wasema kweli, kwa hiyo hatufanyi usanii. Baada ya kumuomba Mungu, kama utafahamu, tulikuwa na maombi ya kukata rufaa kwa Mungu yakahitimishwa na yakatokea yaliyotokea, ambayo matokeo yake yanaendelea mengine kutokea. Sasa katika kutafakari nimeona ni lazima, sio tu ni muhimu, ni lazima nitumie fursa maalum ya kutengeneza au kujenga jukwaa la mawasiliano ambalo walengwa wakuu ninawaita Gen Z wa Yesu. Gen Z wa Yesu.
Kwa Yesu.
Kuna Gen Z kama kizazi au jamii ya vijana ule umri miaka 12, 17, lakini katika jamii hiyo wamo ambao ni Gen Z wa Yesu, kwa maana wale wanaomwamini Yesu ambao wanajitambulisha kwamba Yesu ni wao na wao ni wake, hao Gen Z wa Yesu.
Mm.
Sasa hao bila kuwabagua wengine, kwa sababu hii ni platform ya Gen Z, lakini kwa sababu hao wa Yesu wao wanaelewa kwa haraka nitakayokuwa nikisema, na watanisaidia kufafanua kwa wasioelewa ili ujumbe wafikie wote.
Mm.
Na hapo tu sio Gen Z peke yao, ni millennials mpaka na sasa kina baby boomers. Ikija ni kwa Yesu ni kwa wote, lakini muktadha wa kipindi hiki ni Gen Z wa Yesu ambao nataka tuzungumze.
Mm. Aha.
Kwa hiyo nazindua kipindi maalum cha habari kupitia studio za Wapo Media, radio na TV online, ambacho kitajulikana Gen Z wa Yesu Tuzungumze,
Mm. Naam.
na kauli mbiu yake ni maisha yako kwa Yesu. Maisha yako kwa Yesu.
Asante sana Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa kwa jambo hilo ambalo umelitambulisha kwa umma. Lakini kwa muktadha huo natamani tujadili kitu siku ya leo, kuangazia maana halisi ya utendaji wa kuishi maisha kwa imani, lakini na kuishi kwa akili kwa mujibu wa Biblia. Sasa sio katiba na inaweza ikawa ni katiba, lakini kwa upande wa waliomwamini Kristo, kwa mujibu wa Biblia, kwa lengo la kutafuta ufumbuzi, tunatokaje hapa na kuna matumaini gani ya kule mbele au wakati ujao. Pengine nirudi nyuma, Askofu, kukuuliza hili, nini maana ya kuishi kwa imani? Na kuishi kwa imani vile vile kuishi kwa akili kibiblia, maana yake ni nini hasa? Kwa sababu unagusa pande zote kwa wakati mmoja. Sasa pengine mchakato huu wa kuishi kwa imani lakini vile vile kuishi kwa akili kwa mujibu wa Biblia ni upi hasa?
Sasa hiyo ni mada yako umeweka mezani. Kuishi kwa imani na kuishi kwa akili, nini maana yake?
Na kuishi kwa akili.
Yaani hiyo sasa ndio muktadha wa Gen Z wa Yesu Tuzungumze.
Mm.
Tunaanzia hapo kwa sababu imani na akili ni vitu viwili tofauti, lakini ambavyo katika Biblia ndio vimebeba uzito wa maana ya kuwepo kwa Biblia kwetu kama binadamu tunapoisoma.
Mm.
Tukianza na tafsiri ya neno imani alafu nije kwenye akili. Imani kwa mujibu wa Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza nasema basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri yake nyepesi tu ni kwamba imani ni jicho la kiroho la kuyaona mambo ya Mungu katika uhalisia wake, na kwamba yote yanawezekana kwa uwezo wa huyo Mwenyezi Mungu, na kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Huo ni Waebrania 11 mstari wa 6. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pendeza.
Kwa hiyo kwanza ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwa ambayo Mungu ameahidi yeye mwenyewe kwetu sisi kama binadamu. Ili yawe halisi inabidi tuwe na hakika nayo, kwa sababu Mungu hafanyi usanii. Anaposema neno lake ndiyo kweli na ndivyo lilivyo na ndivyo litakavyokuwa, kwa sababu kwa neno lake aliumba ulimwengu, mbingu na nchi. Alifanya vitu ambavyo havikuwepo vikawepo kwa neno. Kwa hiyo anaposema neno kama ahadi kwetu sisi, lazima tuwe na hakika kwamba hicho alichosema Mungu ndivyo kilivyo, hata kama kwenye mazingira ya asili hatuoni hicho kitu, lakini kwa sababu Mungu amesema na ameahidi, lazima tuwe na hakika kwamba alichosema ndivyo kilivyo na ndivyo itakavyokuwa kama alivyosema. Kwa sababu Mungu hafanyi mambo kwa mapenzi yetu, anafanya mambo kwa kufuata neno lake. Kama alishasema, anasema lazima hilo neno nitalitimiza. Kwa hiyo imani, hiyo ni tafsiri ya imani. Lakini pia imani ni mfumo wa maisha.
Imani.
Imani ni mfumo wa maisha. Katika Waebrania 10:38 anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Roho yangu.
Kwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani, huo ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo kuna mfumo wa maisha katika mazingira halisi ya kuona. Unajua kuna methali wanasema kwamba kuona ni kuamini, lakini kimsingi hiyo methali haiko sahihi kwa muktadha wa imani halisi. Unaamini kabla ya kuona. Utakumbuka Tomaso alipokuwa ameenda kwa wanafunzi wake akamwambia amefufuka, akasema mimi mpaka nione.
Nione.
Yesu akaja akamwambia kwamba heri wanaoamini bila ya kuona.
Kuona.
Umeelewa hapo? Kwa hiyo kuona sio kuamini, kuamini ndio kuona kwa mujibu wa tafsiri. Lakini kama mfumo wa maisha, mwenye haki, hapo anaposema mwenye haki hana maana ya mwanaharakati, ana maana ya mtu anayeishi kwa mujibu wa mapenzi ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio huyo mwenye haki. Sisi tunaishi kwa haki ya Kristo ambaye ametuhesabia sisi. Kwa asili sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu na hatufai. Lakini Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili yetu na dhambi zetu ili tufae. Kwa hiyo ni haki ya Yesu Kristo ndio imetufanya sisi tukubalike mbele za Mungu. Sasa anaposema mwenye haki ana maana hiyo, yule ambaye amehesabiwa haki bure na Yesu Kristo. Lakini ili uhesabiwe haki bure na Yesu Kristo lazima uamini. Ndio maana ya mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Pili, tukisha kumwamini Yesu Kristo hapa duniani, maisha yanaendelea, changamoto zipo, majaribu yapo. Sasa unawezaje kwa mazingira halisi unapambana na mambo, lakini wakati huo huo unatakiwa kufanya mapenzi ya Mungu? Inawezekana vipi? Ni kwa imani, kuwa na hakika na Mungu amesema nini katika mazingira. Maanake Mungu amesema kila kitu ambacho binadamu anakutana nacho hapa duniani. Paulo anasema kwamba jaribu lenu halikupita wanadamu wengine, ambalo sio kama wanadamu. Yaani unaweza kusema sisi tunajaribiwa sana tu. Yaani ni historia inafanya nini? Inajirudia. Hakuna jipya ambalo sisi tunalipitia sasa ambalo vizazi vilivyotangulia havikupitia. Na ndio maana Biblia ikasema kwamba Hakuna jipya chini ya jua.
Ndio.
Laweza kuwa geni kwa sababu wewe ni Gen Z, lakini si kwamba ni geni duniani kwa binadamu, lilishakuwepo kwenye vizazi tofauti.
Mm.
Historia inafanya kujirudia. Sasa imani kama mfumo wa maisha ndiyo inayomwezesha mwenye haki kuishi kwa ushindi na kwa kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ushindi pamoja na mapenzi ya Mungu, Mungu anajibu kama ni maombi kwa imani.
Mm.
Ile Waebrania 11:6 anasema kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani.
Naam.
Anasema kila mwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu. Neno thawabu maanake ni zawadi, ni tuzo.
Mm.
Umenielewa hapo eh? Kwa wale wanaomtafuta. Kwa hiyo lazima uwe na hakika kwamba utapata tuzo, utapata thawabu. Unaona hiyo ilivyokaa. Unapokwenda kwa mtu yeyote kutafuta msaada wowote, unakuwa na maswali, nitapata, sitapata. Umenielewa hapo?
Mm.
Lakini kwa Mungu unapokwenda kwake, anasema lazima uwe na hakika kwamba utapata. Huo ndio mfumo wa imani, na anayaishi maisha hayo hata kama atakutana na changamoto na mateso na mabaya, katika hayo hayo mapito, kwa imani kwa Mungu atashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia imani ili tuweze kushinda majaribu na mitihani tunayopitia hapa duniani. Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya imani.
Imani.
Tuje kwenye akili.
Kwa nini umejikita sana kwenye imani?
Kwa sababu ukishasema imani na akili, maana lazima uanze na moja lifuate jingine. Si mawili.
Eh.
Kwa hiyo nimeanza kutafsiri kwanza imani, sasa ni kwenye akili.
Mm. Mhm, naam.
Hata wewe ulisema kwamba imani na akili. Kwa hiyo na mimi nafuata kujibu swali lako, nimeanza na imani na kuja kwenye akili.
Unakuja kwenye akili, naam.
Kwenye akili, kama tukienda kwenye maandiko matakatifu yatatusaidia. Kwanza katika akili, akili ni uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara. Hilo la kwanza. Tafsiri ya Kiswahili sanifu. Uwezo wa kufikiri na kuamua kwa busara.
Na kuamua kwa busara.
Lakini pia akili ni kitengo cha ufahamu wa mfumo wa nafsi ya binadamu. Nafsi kama nafsi ina vitu vitatu, ina sehemu tatu. Ina akili, ina hisia, ina utashi. Mungu alipomuumba binadamu wa kwanza, alianza kuumba mwili, alafu akapulizia pumzi ya uhai katika mwili, mtu yule akawa nafsi hai. Ile nafsi ndio ina sehemu hizo: akili, hisia na utashi. Sasa katika Mithali sura ya 4 mstari wa 7 anasema jambo la msingi ni kujipatia hekima. Toa vyote ulivyo navyo ujipatie akili. Hiyo ni Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Anasema jambo la msingi ni kujipatia hekima. Binadamu kama binadamu, sisi tunatafuta fedha, tunatafuta mali. Umeelewa hapo? Kumbe jambo la msingi ni kujipatia hekima. Kwa hiyo hekima hapa inatafsiri akili ambazo ni kipaji kutoka kwa Mungu. Yaani tunasema nafsi ina akili. Akili hizi hazikutengenezwa na binadamu. Ni Mungu ameweka hicho kipaji hicho ndani ya nafsi ya binadamu. Lakini kwa maana ya kutumia akili, kuna maana ya ujuzi, maarifa, umeelewa, ambayo yatakusaidia kufanya maamuzi ya busara.
Mm.
Ile busara kwa lugha nyingine ni hekima, Yaani busara na hekima Biblia inayataja yote kama kipaji kutoka kwa Mungu. Kwa mfano, kusoma katika Luka sura ya 2 mstari wa 52 imeandikwa, naye Yesu akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa neno hilo hekima kwenye Kiyunani inaitwa Sofia, lina maana ya uwezo wa kupambanua mambo na kufanya maamuzi yasiyo na dosari na ambayo matokeo yake yanafurahisha, yanavutia. Kwa hiyo Yesu akakua katika hekima na kimo. Kimo ina maana ya umbo, umri. Umeelewa hapo? Kwa hiyo alikuwa anakuwa katika hekima na katika kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Na kimo wanadamu
Sasa kumpendeza Mungu hiyo ni rahisi sana. Kuwapendeza wanadamu inahitajika hekima. Kwa hiyo hekima inatafsiriwa kama akili, na ukisoma pia katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema, yafahamuni sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Bwana atakupa akili katika mambo yote.
yote.
Kwa hiyo utakuta kwamba akili inayozungumzwa ni kipaji, lakini ikisha kuwepo ndani ya mtu inahitaji kutumiwa kuleta matokeo ambayo wengine watanufaika nayo, manufaa yaliyo chanya, sio yaliyo hasi. Kwa hiyo nazungumza maana ya imani na maana ya akili. Imani ni kuwa na hakika, ni mfumo wa maisha ambao ili mambo yafanyike inategemea akili na hekima ya muhusika.
Tukiwa hapo hapo Askofu, umezungumza mambo mengi sana hasa kwa upande wa imani na akili. Sasa pengine kipi ni lazima kutangulizwa ili kufanikiwa kiroho na kiuchumi kwa mujibu wa Biblia? Je, imani au akili? Kwa maana yote umeyadadavua hapa katika ufasaha wake.
Kwanza imani na akili vyote ni muhimu. Naweza nikavita kama ni mapacha, lakini kila kimoja ni tofauti. Na hata mapacha kuna anayetangulia kuzaliwa na kuna anayefuata.
Ni kuna anayefuata.
Kwa hiyo katika haya mawili, imani na akili, kipaumbele ni imani kwanza. Na nitakupa ushahidi tu wa maandiko ya kurahisishia, kwa sababu sio ni maoni yangu binafsi. Yaani hapa nipo siko kwa maoni yangu binafsi, na nukuu Biblia inavyosema juu ya majibu ya maswali yako. Katika Mithali sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 6, Mithali 3:5 mpaka 6 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Anasema Bwana huyu umtumaini kwa moyo wako wote. Hapa ni imani inahusika. Tunamtegemea Bwana kwa imani. Alafu asema wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo mpaka hapo tayari ameshaweka tofauti kati ya imani na akili. Kipi kipaumbele? Na ukisoma katika Yakobo, waraka wa Yakobo kwenye Agano Jipya sura ya 1 mstari wa 5 mpaka wa 8, nitasoma japokuwa ni mengi, lakini ni muhimu kujibu swali kwa utoshelevu. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, sasa hapo akipungukiwa na akili, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei.
naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mwisho kunukuu. Kwa unaona kwamba hapa ukipungukiwa na akili, njia ya kuzipata ni kuomba Mungu, lakini lazima uombe kwa imani. Kwa unaona kipaumbele kwamba ni imani, kwa sababu bila imani huwezi kupata akili. Umeelewa hapo? Au bila imani huwezi kujibiwa maombi yako, ikiwa ni pamoja na kupewa hekima. Kwa hiyo hekima ni ya lazima, lakini ili ipate lazima imani kwa Mungu. Si umeelewa hapo? Kwa sababu imani pia ni mfumo wa mawasiliano kati ya binadamu na Mungu. Hatumuoni Mungu kwa macho. Kwa hiyo tunapozungumza naye, imani imesema ndio jicho la kiroho la kuona Mungu na ahadi zake katika ulimwengu usioonekana. Tukiomba hatufanyi usanii fulani hivi, tunawasiliana kweli na katika ulimwengu mwingine. Ule ulimwengu mwingine wa roho ni ulimwengu halisi, ila sio wa asili. Na ulimwengu wa asili uko ndani ya ulimwengu wa roho. Hiyo somo jingine kwa wakati mwingine. Sasa kujibu swali lako, kipi kitangulizwe? Kwanza vyote ni muhimu, lakini katika kutanguliza imani kwanza ndio inayotufanya sasa kwa imani hiyo tupate hekima kutoka kwa Mungu.
Askofu, imani unayozungumza wewe ni imani namna gani? Lakini hapo hapo kuna mtu anaweza akafanikiwa bila imani kwa kutumia akili tu.
Imani ni njia ya kutoka au kuyachukua mambo katika ulimwengu usioonekana yaje katika ulimwengu unaoonekana. Kwa mfano, kila kitu tunachokiona kwa macho hapo mwanzo kilianza katika wazo ambalo halionekana. Vitu vyote tunavyoviona kwa macho vimeanza katika mfumo wa wazo. Sasa kwani wazo linaonekana? Wazo halionekani. Ili wazo liweze kuonekana lazima liandikwe, kama ni mchoro au kama ni taarifa. Ndio nasoma sasa kwamba haya ni mawazo, sasa nakuwa ni maandishi. Lakini pia huo ni mchakato. Ili liweze kuwa halisi inabidi hatua sasa ya kutekeleza kutoka kwenye wazo kuja kwenye uhalisia. Sasa ili kutoka kwenye wazo kuja kwenye uhalisia ndio hekima au ndio akili inafanya kazi. Huwezi kufanikiwa pasipo imani, lakini pia huwezi kuleta matokeo chanya katika ulimwengu wa asili pasipo akili.
Asante kwa hilo. Kama ndio kwanza unafuatilia matangazo yetu, mtazamaji wa Wapo TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, ni matangazo ya kipindi Meza ya Busara. Leo ni leo, tunaangalia mambo mengi kwa uzuri kabisa, nikiwa naye hapa mtumishi wa Mungu Askofu Profesa Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Mission International. Baadaye nitapokea simu yako na ujumbe wako mfupi wa maandishi ukiendelea kutuma vyema kwa nambari ya 07 36 77 71 26, 07 36 77 71 26. Au nilikuuliza Askofu, kuna jambo unakwenda kulizungumza kwa vijana maarufu Gen Z, na ukasema una Gen Z wa Yesu. Mimi natamani nifahamu kwa nini kipindi hiki umewahusisha hao Gen Z na Yesu, na pengine tufahamu tu kwa mfumo rahisi kwamba kuna uhusiano gani kati ya Gen Z na Biblia.
Kuna uhusiano upi katika nyanja hizi mbili?
Hilo ni swali zuri, nadhani ni swali la maana sana, kwa sababu ndio tumekuja sasa kwenye kiini cha mada ya kipindi chenyewe.
Mm.
Niseme kwa bahati mbaya, Biblia ni kitabu ambacho kimetafsiriwa na vizazi vingi kama kitabu cha hadithi, cha historia ya mambo ya dini,
Mm.
cha mambo ya zamani yaliyopitwa na wakati. Kwa hiyo hakipewi heshima yake inavyostahili kwa sababu ya tafsiri hiyo ambayo si sahihi.
Mm.
La kwanza. Lakini la pili, kwa nini Gen Z ni wahusishe na Biblia? Labda nianze tu cha kwanza cha kuzungumza kwamba Biblia ni kitabu cha Gen Z. Nianzie tu hapo. Hiyo Biblia unayoiona hiyo
Askofu. Unasema
ni kitabu cha Gen Z.
kwa wengine hawa hakiwahusu.
Nazungumzia
Eh.
wahusika katika kitabu hichi kuandikwa vizazi hivyo. Unajua Gen Z ni msamiati wa hivi karibuni, lakini tukitumia kigezo cha umri, umenielewa hapo?
Mm. Naam.
Kuna Gen Z toka vizazi vilivyotangulia kwa maana ya umri, sawa, sio kwa maana ya lini Gen Z hiyo terminology imeanzishwa, imetajwa, kwa maana ya rika au kwa maana ya umri au kizazi chenye umri fulani kama Gen Z.
Mm. Aha. Mm.
Katika Biblia ambayo imeandikwa zaidi ya watu 40 kwa vizazi tofauti na wakati tofauti, hawajawahi kuwa na jopo la kukaa pamoja kuandika Biblia, lakini wameandika kila mmoja. Asilimia zaidi ya 60 ya waandishi walikuwa Gen Z.
Mm.
Yeah. Walikuwa Gen Z. Yaani wakati mpaka wanaanza kuandika taarifa za kuandika ambazo walizipata kutoka kwa Mungu, rika yao asilimia 60 walikuwa ni Gen Z. Hilo la kwanza hilo. La pili, labda nikupe mfano mitatu tu itanitosha kueleza hicho ninachokizungumzia.
Mm.
Kuna watu watatu maarufu kati ya hao maarufu wengine niliosema wako wengi, ambao walikuwa ni Gen Z walipotajwa. Wa kwanza ni Yusufu au Yosefu, katika wale watoto wa Yakobo, kule kwenye Mwanzo sura 37 mstari wa 2 na sura 41 mstari wa 46. Hiyo unapata taarifa za Yusufu. Yusufu aliota ndoto iliyomsababisha akauzwa utumwani na ndugu zake akiwa Gen Z miaka 17.
Mm.
Yusufu. Na alikaa huko akauzwa kwa yule tajiri ambaye mkaka alitaka kumbaka, akashindikana, akaenda gerezani. Wakati anaitwa kwenda kwa Farao kutafsiri ndoto ya Farao, alikuwa ni millennial, alikuwa na miaka 30 Yusufu.
Ndiye akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Alianza akiwa Gen Z miaka 17, akawa waziri mkuu akiwa na miaka 30. Gen Z. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, Daudi. Daudi ameitwa akiwa Gen Z. Katika ndugu zake wote waliokuwa wakubwa, yeye alikuwa ni wa mwisho. Gen Z alikuwa anachunga kondoo za baba yake. Akamshinda Goliati akiwa Gen Z. Uelewa hapo?
Mm.
Hiyo ni kwenye Samueli wa kwanza sura ya Samueli, yani Samueli 16, 17, Samueli wa pili sura ya 5 mpaka mstari wa 4, ambapo sasa huyu Daudi akatawazwa kuwa mfalme wa Yuda akiwa na miaka 30, millennial. Kwa sababu ukimaliza Gen Z unaingia millennial, si ndio?
Naam.
Alianza akiwa Gen Z, akapitiwa mafuta, akamua Goliati, akaja kuwa mfalme wa Yuda akiwa na miaka 30. Daudi na umaarufu wake, yani ni Gen Z anafanya vitu ambavyo si vya kawaida. Yusufu akaokoa ndugu zake na ulimwengu wakati ule na njaa. Aya, komesha Yesu Kristo. Yesu Kristo pamoja na kuzaliwa na Bikira Mariamu, na akajifungua Mariamu akamlea, alipofikisha miaka 12 Gen Z akakutwa Yerusalemu hekaluni akipambana na wakuu wa dini waliokuwa wamejaa unafiki, wanasema Mafarisayo na Masadukayo, akawatoa kapa akiwa Gen Z.
Mm.
Alipofika miaka 30 akaenda kubatizwa na Yohana, akaanza huduma ya hadhara, kwa sababu kwa desturi za Wayahudi huwezi kusimama mbele ya umati wa watu wazima kabla hujafikisha miaka 30.
Mm.
Alifikisha miaka 30 akaanza huduma ya hadhara. Yesu amekufa msalabani, kusulubiwa akiwa na miaka 33 na nusu. Ameanza Gen Z, akakomboa ulimwengu akiwa ni millennial. Hizo ni Luka 3:23, Marko 15:16, Mathayo 27:28. Ni habari za kufa na kufufuka kwa Yesu.
Naam.
Nimekupa hii mifano mitatu kati ya lukuki ya mifano katika Biblia inayohusu Biblia ni kitabu cha Gen Z. Yaani wakati Mungu anafanya mambo makubwa na binadamu duniani, aina ya watu aliofanya nao mambo makubwa duniani walikuwa ni Gen Z na millennials. Umeelewa hapo? Hata Yesu mwenyewe alipoteua wanafunzi wake 12, unielewa hapo? Kulikuwa na mchanganyiko wa Gen Z. Yohana alikuwa Gen Z na akampenda zaidi Yohana. Yohana tena anajitamba, ndio kwa anajitamba kwa sababu alikuwa Gen Z.
Mm. Naam.
Sema aliyependwa sana na Yesu.
Na nipendo sana na Yesu.
Kwa Gen Z wanapendwa sana na Yesu. Nilikuwa nazungumzia habari za kujibu swali lako la msingi, kwa nini kuwahusisha Gen Z na Biblia? Ni kwamba, na hili niweke kumbukumbu vizuri, hapa si zungumzii platform ya kisiasa, nazungumzia platform ya kiroho, imani, lakini inayokwenda na akili, kwa sababu mimi sizungumzii ulokole uchwara ulioko mitaani.
Narudia tena, sizungumzii habari za ulokole, uchwara ulioko mitaani. Nazungumzia maisha ndani ya Yesu Kristo, ambayo kila anayeingia katika Yesu Kristo anapata badiliko la kweli la kuwa kiumbe kipya na kuanza maisha mapya katika Yesu Kristo, bila kujali anakotokea, mazingira yake, changamoto alizopitia. Umeelewa hapo eh? Kwa Yesu ndio kuna majibu. Kwa Yesu ndipo ambapo tunajifunza, na ndio maana Biblia ni superior kwa katiba za binadamu. Katiba, tunataka kubadilisha katiba, kuna wimbo wa kubadilisha katiba hapa, lakini hakuna kampeni ya kubadilisha Biblia. Kwa nini? Kwa sababu katika Biblia na hasa katiba mpya kwa maana ya Agano Jipya, Yesu amesema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo ni superior hayo maneno ya Yesu Kristo, na sio maneno ya Yesu Kristo tu kwamba ni superior, lakini ndani ya maneno ya Yesu Kristo, Yesu anasema kwamba mna uzima, mna uwezo wa kuleta mabadiliko mapya, kuumba hali mpya ndani ya mtu anayeyachukua yale maneno na kuyafanyia kazi. Sio hadithi za kukariri kichwani, ni maneno ya kufanyia kazi ukaona matokeo yake katika uhalisia wake. Ndio maana nimeweka uhusiano wa Gen Z na Biblia, kwa sababu kizazi hiki, na sio Gen Z peke yake, binadamu wote, lakini kwa sababu platform hii ni kwa Gen Z, hakuna mahali pengine pa kukimbilia isipokuwa katika Biblia inasemaje. Maana kuna maswali mengi yasiyokuwa na majibu, kuna tafsiri nyingi ambazo zinachuana kiitikadi na kimalumbano, lakini Biblia inasemaje? Umo yanayosemwa ndani ya Biblia tuna uhakika nayo, na tukiamini tutapata matokeo yake. Kama mtu akitaka kujua mfano halisi, mimi ni mfano halisi, ingawa mimi sio ajenda siku ya leo.
Tatugusia kidogo askofu.
Naam,
Najua umepitia mbali sana na umetoka huko ulipotoka mpaka kufika hapa ulipo.
ndio.
Kwa muktadha wa ambacho umekieleza hapa, kwa uhusianisha kati ya vijana wa Gen Z pamoja na Yesu Kristo vile vile na Biblia. Vijana wa zamani au Gen Z wa zamani na wa sasa kuna tofauti?
Tofauti tu ni historia ya kuwepo kwao, kwa sababu ukishasema wa zamani maana yake sio wa sasa, lakini uzoefu wa kimaumbile na kijamii, kibinadamu hautofautiani. Yaani wewe ni Gen Z, si ndio? Nawakilisha Gen Z hapa.
Millennial.
Ni millennial. Yote ni majirani tu hapo. Okay, sawa, millennial basi. Lakini mimi nilipokuwa millennial, mambo unayoyapitia mimi niliyapitia. Unielewa hapo?
Una uzoefu
Nina uzoefu wa unayopitia sasa. Wewe huna uzoefu wa mimi ninayopitia sasa, lakini mimi na uzoefu wa ulikotoka, ulipo sasa. Yaani hakuna unachokipitia wewe ambacho mimi sikukipitia kabisa.
kabisa,
Si mwili ni ule ule, eh? Mwili ni ule ule, zile tamaa za mwili ni zile zile, vichocheo vinavyofanya tamaa za mwili ziwake ni vile vile,
na ulipitia.
na nilipitia. Umeelewa hapo? Tofauti yangu mimi na wewe, mimi nilishinda kwa maana ya kwamba Tayari nilipata nafasi na neema ya kuunganishwa na Yesu.
Mm.
Umenielewa hapo? Kama vile ninavyokuona pesa na wewe huko kwa Yesu. Kwa hiyo siwezi kujua kama ni kwa kiwango gani umezama ndani yake.
Naam.
Mimi nilipoingia kwa Yesu niliingia jikoni kabisa, nikaingia ndani kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nikapata mabadiliko yaliyonisaidia. Lakini changamoto zilikuwa ni zile zile. Kwa sababu maisha ya binadamu mapito yake ni yale yale, hata kama mazingira yanabadilika, hata kama kunakuwa na teknolojia tofauti na zile zilizokuwa mwanzo.
Mm.
Lakini kama nilivyozungumza toka mwanzo kwamba hakuna uzoefu wowote wa kibinadamu ambao binadamu anaupitia sasa ambao ni mgeni kabisa ndio unatokea. Sana sana kitu kinachotofautisha ni mkengeuko wa kimaadili ndio unatofautisha. Unakumbuka Mungu kabla ya gharika kulikuwa na kizazi kimoja toka Adamu mpaka Nuhu.
Mm.
Vizazi 10 vilikuwa, vizazi 10. Mkengeuko ulipokithiri wa kimaadili, Mungu akasema sasa yatosha, nabadilisha mtazamo juu ya binadamu, nataka nikawaangamize wote. Ila Nuhu tu ndiye akapata kibali machoni pa Mungu. Na wakati huo Mungu amekusudia au alikusudia kuiangamiza dunia yote na viumbe vilivyo hai na binadamu wote. Kuanzia baada ya Nuhu, baada ya gharika, kumekuwepo na mabadiliko ya kimaendeleo kwa maana ya vizazi katika uchumi, lakini maendeleo katika Biblia yanapimwa kwa kigezo cha uhusiano na Mungu.
Mm.
Umeelewa hapo?
Naam.
Binadamu wa kwanza alianguka akajitenga na Mungu, akajificha kichakani. Kwa binadamu amekuwa akijitenga na Mungu, anajificha kwenye vichaka vya maendeleo, kwenye vichaka vya itikadi nyingine, utamaduni na kadhalika. Umeelewa hapo? Lakini Mungu amekuwa akimtafuta binadamu amrudishe kwake. Ndio sababu ya Yesu Kristo kuja duniani. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwenye asifanye nini? Asipotee. Kwa hiyo Mungu ametutafuta sisi kupitia Yesu Kristo. Na Yesu Kristo amekuja duniani. Mimi nashangaa, na ndio maana narudia tena kwa Gen Z wa Yesu, ndio maana nataka tuzungumze kuhusu Yesu.
Mm.
Kwa nini hakufikisha miaka 60 au 70 ndio afe msalabani? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anafanya kazi kubwa na kuonyesha uwezo wake katika rika za binadamu, hata Gen Z. Na Biblia imesema mengi kuhusu Gen Z, kwa sababu hapa kipindi ni kifupi na sisi tutaendelea sasa kufanya uchambuzi.
Mm. Naam.
Hapa tu tunaweka msingi wa kipindi ili ionekane kwamba maisha hasa hasa ya kweli tunayapata wapi, mbali na changamoto tulizonazo hivi sasa.
Msingi.
Uzuri, hatutafuti kitu chochote kwa Yesu. Yesu amekwisha kuandaa kila kitu kwa ajili yetu. Kazi yetu sisi ni kujua, kuamini na kupokea.
Mtazamaji wa Wapo TV Online pale YouTube pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, ni uzinduzi wa kipindi maalum kwa Gen Z, na Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa amekipa jina Gen Z kwa Yesu. Kabla ya kupata fursa ya kuzungumza na Gen Z hawa, ya kuzungumza na vijana hawa ambao wakati huu wanakufuatilia katika matangazo haya moja kwa moja, Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa, una ujumbe gani sasa kwa Gen Z kuhusu maisha yako kwa Yesu?
Kwa maana ya kauli mbiu ya maisha yako kwa Yesu, kweli ni maisha yako
Mm.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Nianze tu na unaposema maisha kwanza na maana gani? Kuna maisha ambayo ni muda wa uhai wa kiumbe, au maisha kwa maana ya namna ya kuishi. Lakini kibibilia maisha yanazingatia maneno matatu, yanazungumzia uhai, yanazungumzia uzima, yanazungumzia ustawi. Kibibilia maisha yana maana ya uhai, yana maana ya uzima, yana maana ya ustawi. Gen Z wa Yesu, njia ya matumaini ya maisha ni kwa Yesu. Narudia tena, Gen Z wa Yesu, njia pekee ya matumaini ya maisha ni kwa Yesu. Nitatumia maandiko mawili yanayohusu maneno ya Yesu mwenyewe. Taanza na Yohana 14 mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mwisho wa kunukuu. Kuna maneno matatu ya muhimu sana. La kwanza ni njia, la pili ni kweli, la tatu ni uzima. Gen Z ni kizazi kinachotafuta njia halisi za mafanikio, lakini kinataka kujua ukweli wa mambo bila unafiki wala mizengwe, na kinatafuta maisha bora. Sasa Yesu si kwamba ni kiongozi au mwalimu, yeye ndiyo kiini cha ukweli wa mambo na kupata maisha bora. Yesu Kristo. Yaani hapa hakusema anaonyesha njia. Unatafuta njia, yeye ndiye njia.
Njia.
Sasa anaelekeza kwenda kwa Mungu, lakini ni mfumo wa maisha kuanzia unapojenga uhusiano na Yesu hapa, anahakikisha unafika kwa nani? Kwa Mungu, ni baba yake. Kuelewa hapo?
Naam.
Kuna miungu mingi na itikadi nyingi na tafsiri nyingi, lakini sema kwamba huyo Mungu unayezungumzia Mungu ambaye ni baba yake wa kutupeleka ni yeye. Hilo la kwanza. Pili, azungumzia habari za kweli. Hakuna kweli yoyote nje ya Yesu Kristo, na nje ya Yesu Kristo yaliyobakia ni uongo, tena ambao unaongozwa na Shetani ambaye ndio baba wa huo uongo. Hii mizengo yote ni uongo wa Shetani, lakini kweli inapatikana kwa Yesu, kwa maana kwamba Yesu ndiye hiyo kweli. Mbali na kwamba anayoyasema ni kweli, lakini yeye mwenyewe unapojenga uhusiano na yeye, uhusiano huo ni halisi, sio bandia, sio usanii, ni halisi. Na Yesu ndiye daraja kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo nimeanza tu na hiyo taarifa kwa Gen Z kwamba uzuri mimi nitaelezea kidogo baada ya kusoma andiko la pili, ndio nitaelezea kibinafsi.
Naam.
Nisome andiko la pili la ujumbe kwa Gen Z katika uzinduzi wa hiki kipindi, kwa sababu sio kwamba ndo nimemaliza hapo. Hatuna muda wa kutosha kuyaingiza yote, lakini tuanze na msingi mzuri. Mathayo 11 Mistari 24 mpaka 30, Mathayo 11 24 mpaka 30 nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwanza kuna mwaliko wa pumziko, alafu kuna ahadi ya kupata raha nafsini. Haya maneno yanamfaa kila mtu katika mazingira tulionayo sasa. Changamoto zinazotuzunguka mimi sipenda kuzizungumzia kwa sasa kwa sababu ni mwanzo wa kipindi, lakini nataka Gen Z wajue mimi ninawaelewa sana mapito wanayoyapitia sasa, kwa sababu mimi nimeyaishi maisha nikiwa Gen Z magumu kuliko haya, yenye utata kuliko haya, kuanzia ngazi ya familia na mapito yote niliyopitia. Kwa hiyo ninaelewa sana changamoto ambazo Gen Z wanazipitia. Kama nisingelikutana na Yesu Kristo nisingekuwa hai, na kama ningekutana tu na Yesu wa kidini kama madhehebu ya dini za Kristo, ningeshaacha hiyo dini, kwa sababu ule unafiki uliopo unatosha tu kufanya mtu achane na dini. Kilichonifanya na ambacho nikiwa Gen Z leo ni mzee ni uhusiano wa moja kwa moja na Yesu Kristo katika maisha yangu. Alinitua mizigo niliyokuwa nayo, akatimiza ahadi yake ya kunipa raha nafsini mwangu. Hii raha sio furaha ya kupata vitu, kupata mali, kupata. Mimi nipata hii raha nikiwa bado sina kitu, lakini nimekutana na Yesu Kristo, na hiyo raha haijawahi kupungua ndani yangu. Na hiyo raha imenisaidia kupita kwenye mambo magumu, machungu, makali, mazito ya kukatisha tamaa, umeelewa hapo? Kwa sababu ile raha inatengeneza uwezo wa ku resist, wa kupambana
Naam.
na changamoto ambazo nakutana nazo. Hizo changamoto ni halisi, sio hadithi, ni halisi. Lakini ndani kwa sababu ya ile raha ya Kristo inakufanya uweze kustahimili na kupita hapo. Niseme hivi kwenye haya maandiko niliyosoma, ni Yesu pekee aliyekuja duniani kwa ajili ya shida, matatizo ya wanyonge, maskini na wenye dhambi, na ndiye anayezungumza lugha yetu. Ni Yesu pekee aliyewahi kusalitiwa, kuonewa, kukandamizwa, kuteswa, mpaka kuuawa, pasipokuwa na hatia 100%, akiwa Gen Z na millennial kwa habari ya umri. Nazungumzia Yesu pekee aliyewahi kusalitiwa, kuonewa, kukandamizwa, kuteswa kupita maelezo, mpaka kuhukumiwa kifo cha uhaini. Yesu kifo cha uhaini bila hatia 100%. Unasikia hayo?
Vizuri kabisa.
Sasa Yesu anawaalika Gen Z wa Yesu kwamba yeye ndiye mtoa suluhisho kwa uchovu wa kiroho na kimwili. Anataka tujifunze kwa Yesu kwa maana ya kufuata maadili yake, kanuni zake na kuishi mtindo wake wa maisha, kwa sababu Yesu aliishi maisha halisi duniani, akaseti mfano, akaweka mfano kwamba tuishi kwa mfano wake kama alivyoishi duniani, kwa tabia, mwenendo na uhusiano na watu na Mungu. Akampendeza Mungu na wanadamu.
Wanadamu.
Na Gen Z hivi sasa hakuna anayebisha katika hili, wanapitia katika majaribu makubwa mazito katika historia pengine ya nchi yetu, na katika ujumla wao wanamhitaji Yesu na Roho Mtakatifu kuwa mfariji, na ambaye pia sio kuwafariji tu, lakini atakaye wapa nguvu mpya ya kushinda majaribu ambayo wanayapitia hivi sasa. Ni Yesu pekee. Mimi hapo nasema kwanza, kama mzazi na mlezi wa millennial na Gen Z, yaani wanangu wa kuwazaa ni millennials na Gen Z. Kwa hiyo nawajua
Vizuri tu.
vizuri, najua mapito yao, najua changamoto zao, najua upeo wao na ukomo wao, kwa sababu nimewazaa na nimewalea. Pili, mimi ni mzalendo mwandamizi katika nchi hii. Nimepigana vita vya Idi Amin Uganda nikiwa Gen Z. Nilisaini fomu ya kifo, tuliokwenda wenzangu hawakurudi. Kwa nimeona maisha ya vita na manyanyaso ya kiraia wakati vita vinapiganwa katika nchi kwa macho, nikiwa Gen Z. Nimeanza maisha mengine baada ya kupitia hayo mapito. Uzoefu wa tatu ni uhusiano wangu na Yesu Kristo. Hii ndio platform ninayozungumzia hapa. Hii haina uhusiano wote na madhehebu ya dini, umeelewa hapo? Haina uhusiano na itikadi za kisiasa, haina uhusiano na uchawa, umeelewa hapo? Hapa nazungumzia uhusiano binafsi na Yesu ambao nina uzoefu nao na ambao uzoefu huu sasa nataka Gen Z wa Yesu tuzungumze.
Askofu, najua utakuja ulijibu baadaye, kabla ya kupokea simu kutoka kwa msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Kati ya mambo ambayo umeyazungumza hapa mwishoni, umezungumza kwamba ulipitia changamoto nyingi sana wakati ukiwa Gen Z mpaka umefika hapa ulipo, ambapo sasa ni baba, ni mlezi, lakini pia ni mzalendo kwa nchi. Unadhani Gen Z wa sasa katika mapito alionayo, nani wa kupokea shida zao? Wamweleze nani ili pengine ile mizigo walionayo na mioyo yao iweze kutatulika? Je, kiongozi wa dini, kiongozi wa kisiasa, yani serikali, au nani hasa, kutokana na mengi ambayo wanapitia? Mwishoni utanijibu Baba Askofu. Na unataka ulijibu wakati huu?
Nijibu tu haraka tu kwamba hakuna majibu kwa kiongozi wa dini wala kwa serikali. Majibu yako kwa Yesu, kama alivyosema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Najua jamani, Yesu ni halisi, sio hadithi, sio historia. Mtu mmoja aliuliza swali katika mijadala akasema, kama umepotea njia ukafika njia panda, hujui mahali pa kwenda, na hapo chini kuna watu wawili, mmoja amekufa, mmoja ni hai, na utakayemuuliza njia. Hivyo hivyo ulivyocheka ndivyo walivyocheka pia na wengine, tulicheka hivyo hivyo. Binadamu wote kuanzia Adamu wa kwanza, waliotangulia wote walikufa. Viongozi wa dini, watu maarufu katika utawala, wote walikufa. Tunazungumzia habari za sera zao, za historia zao, tunakumbuka, lakini ni mmoja tu aliyekwenda katika wafu na akafufuka na yuko hai, ni halisi, Yesu Kristo. Huyo ndiye ambaye anatakiwa kukimbiliwa. Kwanza anaelewa sana kuliko hata vile ambavyo mlalamikaji au mwombaji angeweza kujieleza. Anajua yote, anaona yote, kila kitu, mchakato mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Kwa hiyo huna kitu cha kumwambia, atasema hey, kweli hey. Yesu hashangai. Anachoshangaa, kwa nini hatumwendei wakati ametoa wito, njooni kwangu ninyi nyote. Hakuna kiongozi yote wa dini au wa kisiasa anaweza akasema njooni kwangu. Hakuna. Yesu pekee ambaye ni halisi na ambaye ni hai na ambaye haya ni maneno yake, na anasubiri sisi tuchukue hatua ya kumwendea.
Naam.
Yaani tusizunguke sana msituni. Hali iliyopo sasa, lolote linaweza kutokea wakati wowote kwa yeyote. Narudia, hali iliyoko sasa haitabiriki. Na naposema haitabiriki, sio Tanzania tu, umenielewa hapo, dunia nzima, bara la Afrika na maeneo mengine, dunia nzima, lolote laweza kutokea. Na nasema lolote, lolote baya, umenielewa hapo, laweza kutokea wakati wowote kwa yeyote.
Kama lipi? Kama
Lolote ndio lolote hilo, litaji lolote laweza kutokea kwa yeyote wakati wowote. Anayeweza kunusuru peke yake ni Yesu Kristo.
Anayeweza kunusuru jambo hilo lolote, muda wowote, mahali popote, Ni Yesu Kristo. Ni Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa katika kuwasilisha kile ambacho amekiandaa siku ya leo kwa ajili yako mtazamaji wa Wapo TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii kupitia matangazo haya bora, kipindi Meza ya Busara. Nambari ya kuweza kujumuika pamoja katika kipindi hiki ukiwa na maswali, lakini kile ambacho ungependa Baba Askofu aweze kutolea ufafanuzi kwa kina ni 0736 77 71 26. Nambari hiyo ambayo unaweza kuitumia kwa uzuri kabisa kupiga simu yako katika matangazo haya 07 36 77 71 26. Nitakupokea hapa kwa uzuri kabisa, lakini pia unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa nambari ya 0678 92 19 57, 0678 92 19 57. Karibu sana katika kuangalia yale ambayo Baba Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa ameeleza kwa uzuri, ikiwa ni pamoja na uzinduzi wa jukwaa maalum kwa vijana. Na askofu amezungumza hili ni jukwaa la kuwasiliana na Gen Z, kuwasiliana na vijana.
Gen Z wa Yesu tuzungumze. Yeah.
Gen Z wa Yesu, na pasi na shaka huko mbele au vipindi vijavyo.
Tuzungumze. Tutaendelea. Si mambo yapo ya kuzungumza mpaka atakapoisha. Yeah.
Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii kwa maswali yale ulionayo siku ya leo. Nikiutazama ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa kabla ya kupokea simu yako, nasema Baba Askofu, hongera sana kwa wasilisho hilo la kuhusu vijana. Mungu akubariki sana. Anaitwa Angel John kutoka Kisarawe.
Shukrani.
Haya, asante sana. Mwingine katika ujumbe wake anasema Bwana Yesu asifiwe, Baba Askofu, hongera sana, hakika tumebarikiwa na ni changamoto nyingi ambazo Gen Z tunapitia. Hakika tumeona kile ambacho umekielezea ni fundisho kwetu. Barikiwe sana Baba Askofu.
Shukrani.
Haya, napokea simu yako hapa, karibu sana. Nikirejea mawasiliano ni 07 36 77 71 26, 07 36 77 71 26, nambari ya kupiga simu yako katika kipindi hiki. Lakini pia unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ya 06 78 92 19 57. Kwenye laini, hello, ni sauti ya nani na unapiga simu kutoka?
Mtumishi, hujambo?
Vyema kabisa, karibu sana.
Bwana, nimesikia elimu tunayopewa hapo. Bwana Askofu kwa kweli ameongea mambo muhimu sana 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 sana,
Naam.
lakini mimi nauliza hivi sasa, hawa watoto wetu Gen Z hawa nani atawaelimisha? Maana wachache wako kanisani, wengi ndio wako mtaani, na mambo yanayotokea saa hizi nani atazuia ili yawe salama kwetu? Kwa sababu sisi Watanzania hatukuzoea vurugu.
Aha.
Ndiyo,
Haya, ni nani mwenzetu kutoka wapi?
naitwa John kutoka kwa Ziziari, Dar es Salaam.
Haya, asante sana Bwana John, askofu atakujibu hapa. John kutoka kwa Azizi Ali. Nimpokee mwingine hapa askofu kabla ya kujibu moja kwa moja katika kile ambacho kinaendelea na hasa kwa mujibu wa kile ambacho umekiwasilisha. 07 36 77 71 26. Hello, kwenye line. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Mimi naitwa David, natokea Mbagala.
Karibu sana Bwana David.
Asante sana. Mimi nilikuwa nauliza hivi, askofu hapo amefafanua, lakini hajaweka wazi ni changamoto zipi ambazo zinawakumba vijana. Kwa mimi ninapojua, vijana wanadai katiba mpya, wanalalamikia juu ya watu kutekwa, ndio maana wanaandamana na kutaka haya yote yafanyiwe kazi na serikali. Sasa askofu amesema haya mambo yanaweza kushughulikiwa na kupatiwa ufumbuzi na Yesu. Sasa hata katiba mpya Yesu ndo anaweza akaja akaleta ama ni serikali?
Haya, atalifafanua kwa uzuri kabisa. Asante sana ndugu yetu Bwana David. Haya, tunaendelea.
Katika kuangalia hili, na unaweza ukaungana nasi popote pale ulipo kupitia Wapo TV online pale YouTube, ukurasa Bishop Sylvester Gamanywa Facebook, lakini Wapo Radio FM Nuru ya Jamii. Kwenye line, hello. Naam, habari ya kwako? Nani mwenzetu kutoka wapi?
Naitwa Joshua Daniel kutoka Kijichi, Dar es Salaam.
Joshua, karibu sana.
Asante sana, namshukuru Bishop kwa mfafanuzi mzuri na uwekaji wa msingi.
Ndio.
Na nilikuwa nataka kujua, kwa mfano, kuna chuo cha mtaani Street University maeneo kama magerezani, hiyo platform ameweka strategy za wanawafikiaji hao vijana na hawa Gen Z wengine ambao wamekata tamaa maisha yao, wamejisalimisha kwa mashuga mami, mashangazi, anawatoaje huko akishughulika tu na hao vijana pasipo kushughulika na hao wamama ambao umri umeenda na pamoja na wazee umri ambao umeenda wanasumbua mabinti. Asante.
Aya, shukrani sana Bwana Joshua kutoka Kijichi. Nadhani tuanze na huyo.
Kwa hiyo wa mwisho. Kwanza pamoja na wewe aliyefuatia na huyo, wote
Huyu wawili wa mwisho pamoja na huyu wakati.
yes, wote wanazungumzia habari za tunawafikiaje wale ambao hawako makanisani au walioko mitaani na changamoto ambazo wanazipitia ili kupata maarifa. Nijibu kwamba hapa ndio tunazindua kipindi
Msingi huu
Gen Z wa Yesu Tuzungumze.
tuzungumze.
Kwa hiyo si swala la mimi kusema hii ndiyo njia, ni swala la kuzungumza kwa kutumia platform hii, lakini kwa kuangalia maudhui ya platform. Mmoja amezungumzia habari za Gen Z wanalilia katiba mpya na habari za kutekwa na kwamba je, Yesu anahusikaje?
Anahusikaje hapo?
Kama atakuwa amenifuatilia toka mwanzo, nilisema toka mwanzo kwamba platform hii inahusika zaidi na uhusiano binafsi wa Gen Z wa Yesu na Yesu Kristo kupitia Biblia. Kwa hiyo platform hapa ni Biblia. Umeelewa hapo? Na Biblia kile ilichokizungumza ndicho ninachokitafsiri. Biblia ina majibu yote. Ni ufahamu na uelewa wa majibu hayo kwa walengwa ndio changamoto iliyopo hivi sasa. Kwa mfano, Yesu amesema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Kamwe.
Yako ndani ya katiba mpya inaitwa Agano Jipya katika Biblia. Ndani ya Biblia, katika maneno ya Yesu Kristo, kuna majibu ya kila changamoto. Swala ni kuamini, ndio tumezungumza habari za kutafsiri maisha ya imani. Lakini ishu ya katiba kutekwa, ziko platform husika katika mifumo ya nchi, mamlaka, vyama, bunge, na namna ambavyo wahusika kwenye mamlaka yao watatengeneza namna ya kuweza kufanya nini, kutekeleza hayo. Kwa hiyo siwezi kuyazungumzia hayo kwenye platform hii kwa sababu sio mahali pake, ila ninazungumza yasiyozungumziwa huko. Yanayozungumza hapa hayazungumziwi huko, lakini ni ya muhimu na lazima kwa sasa, kwa sababu yanazungumzia hali halisi ya kiroho ambayo kila binadamu anayo, na Mungu anataka roho ya huyo mtu iwe salama ili maisha yake pia yaweze kuwa salama. Anasema katika Wakorintho wa pili 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi nazungumzia mambo yanayotekelezeka sasa, kuleta matokeo sasa. Gen Z akijua kwamba kwa Yesu kuna badiliko linaloanzia rohoni litakalo athiri na maisha yake yote. Kuna uamuzi gani zaidi, kuna uchaguzi gani zaidi ya huo ambao unaweza kuleta matokeo sasa? Kwa sababu hata ingekuwa ni vikao vya katiba na hiyo mchakato yote itachukua muda, lakini hii mabadiliko ni sasa, matokeo ni sasa. Changamoto ni kutokuamini kwamba Yesu huyu halisi yupo na anaweza akafanya hivyo sasa. Ndio maana hii platform tuzungumze. Mimi wakati naelezwa habari za huyu Yesu zaidi ya miaka 43 iliyopita,
Wakati huo ukiwa na umri gani?
miaka 24
Ukiwa Gen Z.
kiwa Gen Z, nilielezwa habari za badiliko la kitabia na tabia nilizokuwa nazo na tamani nilizokuwa nazo na ambazo zilikuwa zishanitesa na kunisumbua, na nilikuwa natafuta ufumbuzi sikuweza kupata, kwenye dini sikupata, kwenye jamii sikupata, na nilikuwa nahangaika mpaka najichukia mimi mwenyewe, mpaka nilipoelezwa habari za Yesu Kristo anaweza akanibadilisha. Sasa kulikuwa na changamoto kati ya Yesu wa hadithi kwenye dini, umeelewa hapo, na Yesu halisi ambaye yuko hai baada ya kufufuka hivi sasa. Kwa nilipotambulizwa juu ya Yesu aliye hai na aliyefufuka, naweza nikazungumza naye na yeye akanijibu, akaleta mabadiliko ndani yangu, na nikachukua hatua hiyo, nikaona yale matokeo. Ndio maana niko hivi leo nilivyo sasa. Sasa Gen Z walioko mtaani, changamoto kubwa kweli ni ya kuwafikia, lakini kwa nini sasa hivi Gen Z wote wanajua kinachoendelea duniani? Teknolojia ya mtandao ya kijamii kupitia hizi platform watafikiwa popote pale.
Walipo.
Lakini cha msingi hapa ni tuzungumze. Na tunapozungumza hapa hatuzungumzii juu ya yaliyofanyika. Tunazungumza tunatokaje hapa na hatima yetu. Kwa sababu hakuna mwenye hakika kesho au kesho kutwa nini kitakachotokea. Tutaka kunusuru kabla ya kesho ili sasa tuwe salama. Ndio hasa msaada wangu wa kiroho, nikijua kwamba mtu akipata msaada wa kiroho na ufahamu wa kiroho unagusa hata maisha ya kawaida ya kila siku. Sasa hiyo michakato mingine iendelee, umenielewa hapo? Na siwezi kuitolea maoni kwenye jukwaa hili hapa, kwa sababu hili jukwaa ni la Bwana Yesu. Nataka Bwana Yesu ndiye asikike, alafu akimbiliwe, alafu tuone matokeo.
Tuna dakika chache Baba Askofu, kabla kutia nanga, pengine kwa dakika moja au moja na nusu, kwa sababu umeweka msingi katika Gen Z wa Yesu Tuzungumze. Nini maoni yako kwa mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Radio FM Nuru ya Jamii katika awamu hii ya kwanza na kuelekea vipindi vingine vijavyo?
Ya kwanza, kipindi hiki kiko wazi na kitakuwepo katika vipindi vyetu vya Meza ya Busara, na mimi nitakuwa kama mwezeshaji wa kipindi hiki kutoa fursa. Hapa nimetumia muda mrefu kuzungumza mengi kwa sababu ni uzinduzi, lakini huko tunakokwenda tutakuwa tuna na mada fupi fupi ambazo sasa zinalenga mambo maalum ya kutoa fursa watu kuzungumza. Na tukubali tusikubali, tuko kwenye changamoto ambayo haihitaji simulizi, wote tunaona. Lakini tunatokaje hapa? Hii platform inaonyesha mojawapo ya ufumbuzi, umeelewa hapo? Mojawapo ya ufumbuzi. Tusiwe rigid kwa yale tunayotaka sisi, ndio yakiwa basi tufanikishe jambo.
Ziko njia tofauti tofauti za kupata ufumbuzi. Hii ni mojawapo, na hii ya kwangu naona ni bora zaidi kwa sababu inatekelezeka na ina matokeo ya haraka. Nyingine ni mchakato, utadai pesa, utafanya nini, umenielewa hapo eh? Lakini hii ni kuamini, kama mtu ajue aulize, apate ufahamu, alafu achukue hatua. Kumbuka Operation Unyakuo, wale Gen Z wa Yesu Kristo ili waweze kunyakuliwa lazima wao wamejikita vizuri uhusiano wao na Yesu Kristo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Tusisababishe Mungu akakosa kuwa na raha au na furaha na sisi. Na Yesu Kristo ameahidi furaha. Nisahau kuzungumza habari za furaha. Furaha ya Yesu ni tofauti na kupata pesa nyingi au kufanya biashara nzuri ukapata faida ukawa tajiri. Furaha ya Yesu ni uhusiano mzuri wa amani na tija kati ya mtu na Mungu, mtu na wenzake, binadamu wenzake, kuwa na raha. Ukiona hakuna raha kati yako wewe na yeyote yule, hiyo ni changamoto. Umenielewa hapo eh?
Naam.
Na kuna matokeo hasi katika hali hiyo. Kunusuru usiingie kwenye matokeo hasi ni kupokea raha ya Yesu Kristo. Ikiingia kwenye nafsi, mtazamo unabadilika na utaona matokeo ya haraka. Unajua, mimi nikikuchukia wewe na ninazo sababu za kukuchukia, anayeathirika na ile chuki sio wewe, ni mimi mwenyewe. Ile chuki inaniathiri mimi mwenyewe kwa sababu hisia zangu zinaathirika, afya yangu inaathirika. Lakini Yesu Kristo akinipa raha yake, umeelewa hapo? Hata kama umenifanyia mabaya yanayoudhi ya ukatili, raha ya Yesu ndani yangu inaniwezesha kukupuuza na nisiumie kwa muda mrefu, na nafuu nitakayokuwa nayo itanisaidia mimi kuendelea kuishi wakati huo. Na napenda nimalizie kwa kusema hivi, Mungu ni mwenye haki, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Basi Askofu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna, ni maneno yake Baba Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa katika matangazo haya ya kipindi Meza ya Busara. Ndivyo ambavyo tunatia nanga kwako mtazamaji pamoja na msikilizaji ambaye umechagua kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho, na tayari kipindi hiki kimezinduliwa rasmi. Gen Z wa Yesu tuzungumze.
Tuzungumze.
Hongera sana Baba Askofu.
Shukrani.
Ikiwa umepokea mafundisho haya na unatamani kuungana naye mtumishi wa Mungu Askofu Profesa Sylvester Gamanywa katika mengi ambayo umejifunza, mwambie tu kwa ujumbe mfupi wa maandishi, Baba Askofu, nimekuelewa, nitakuwa pamoja nawe. Kisha utume ujumbe wako kwa nambari ya 07 66 77 71 26. Ujumbe wako mfupi tu wa maandishi, Baba Askofu, nimekuelewa, nipo pamoja nawe, kwa nambari ya 07 66 77 71 26. Tunafika tamati kwa siku ya leo katika wakati huu mzuri wa Meza ya Busara, saa 2 na dakika 30 mpaka saa 4 usiku tutakuwa na wakati mzuri wa kipindi Nyakati za Mwisho, Israeli katika Unabii. Kwa mujibu wa Baba Askofu Mkuu Profesa Sylvester Gamanywa, ni wakati mzuri wa kujadiliana mengi na kujifunza kwa kina katika matangazo haya. Kwa niaba yake, langu jina ni Musa Ibrahim Izengo. Mungu aliye juu akubariki sana. Asante, wana wakati mwema, endelea kufuatilia matangazo yetu.
Ni nini huko jamani?
Busara inahitajika.
Busara?
Basi njoo kwenye meza ya busara. Una utata, una tashwishi, unazongwa. Meza ya busara ndiyo mahala pekee.